Mkuu wa mkoa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Ayoub Mohamed Mahamoud amekutana na wadau mbalimbali wa mahoteli kwa nia kuja na tamasha litakalowawezesha wavuvi pamoja na wajasiriamali wanaojihusisha na shughuli za baharini. Miongoni kati ya malengo ya kuandaliwa kwa tamasha hilo ni kwenda sambamba na nia ya Rais wa Zanzibar kwenye sekta ya uchumi wa buluu. Mkuu wa mkoa Kaskazini amesema nia ya kuandaa tamasha la Seafood Festival ni kuwainua wavuvi na wananchi wanaojishughulisha na shughuli za bahari.
Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, miongoni mwa mambo aliyokuja nayo kama ni mwelekeo wake katika ukuaji wa uchumi, ustawi wa jamii na maendeleo ya wananchi wa nchi hii, basi alizungumza zaidi ya mara nyingi sana, kila mkutano ni uchumi wa bluu. Na dhana hii ni dhana iliyopo duniani, lakini sisi hatukuwa tumeisema na kuitumia sana. Lakini pia baada ya yeye mwenyewe kuchaguliwa kwa kura nyingi na wananchi wa Zanzibar, alipoanza kufanya uteuzi wa viongozi wa ngazi mbalimbali, kuanzia mawaziri, wakuu wa mikoa, makatibu wakuu, wakuu wa wilaya na viongozi wengine, amekuwa akitoa maelekezo na maelezo mbalimbali. Lakini katika maelekezo hayo na katika dhana hii ya uchumi wa bluu, Mheshimiwa Rais ametuambia viongozi tuhakikishe kwamba tunakuwa wabunifu ili tuweze kutekeleza mambo mbalimbali ya nchi kwa ajili ya wananchi. Sasa na sisi wa mkoa wa Kaskazini Unguja tukasema tuna sababu ya kuhakikisha kuwa dhana hii ya uchumi wa bluu, kwa sababu tuna wavuvi wengi, inawagusa wananchi wa kawaida kwa vitendo. Na katika kutafasiri na kutekeleza dhana hiyo, sisi tukasema tuje tutafsiri dhana hiyo kwa vitendo kwa kuhakikisha kwamba tunabuni mambo yanayokwenda kumgusa mwananchi wa kawaida. Kwa kuanzia, tumesema tutaanza na dhana ya uchumi wa bluu kwa kuja na tamasha moja kubwa sana la kitaifa na kimataifa litakaloweza kufanyika katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Tamasha hilo tumelipa jina la Zanzibar Seafood Festival. Zanzibar Seafood Festival ni tamasha ambalo litawapelekea wavuvi, wananchi wa kawaida, wageni kwa maana ya watalii, wawekezaji, viongozi na watu wengine wote wa ndani na nje ya mkoa, nchi na kimataifa kukutana mahali pamoja, wakaweza kumsapoti mvuvi kwa vitendo. Na kwa nini limekuja tamasha hili? Tamasha hili linakuja kwa sababu mvuvi akishakuvua anauza samaki. Mara nyingi hapo katikati kuna watu wa katikati wanaitwa masupplier. Tamasha hili linamuunganisha mvuvi na mnunuzi kwa maana ya mlaji katika eneo moja. Kwa hiyo hiyo ndiyo dhana tunayokuja nayo kwenye tamasha la Zanzibar Seafood Festival. Tamasha hili linatarajiwa kufanyika katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Eneo tulilotenga kwa ajili ya kutekeleza tamasha hili linatarajiwa kuwa ni Kendwa, katika ufukwe wa Kendwa. Tarehe tunazotaraji kufanya tamasha hili, tunataraji liwe la siku mbili kwa kuanzia. Litafanyika tarehe 27 na 28 za mwezi Machi 2021. Lakini kila mwaka tutaendelea kufanya tamasha hili katika mkoa huu, ama kwa eneo hilo hilo, ama ikibidi kutakuwa na maeneo mengine kadri hali na mazingira yatakavyoruhusu. Nini kitatokea kwenye tamasha hili? Kwenye tamasha hili tunataraji kwa upande wa wavuvi, na niwaombe sana, na ndio maana tumewaalika leo hapa, wataweza kuuza bidhaa za uvuvi au za baharini kwa maana ya samaki, pweza, ngisi na kadhalika, zaidi ya tani 4,000 kwa kipindi cha siku mbili. Na nitumie nafasi hii Kuwashajiisha na kuwaomba sana wavuvi kuhakikisha kwamba kwa kipindi hicho tutakuwa na uhitaji mkubwa sana wa bidhaa au mazao ya baharini. Kwa hiyo wavuvi walio wengi wajipange wakavue, ili tuje tuwakutanishe na walaji wanachokivua, kwa maana ya wageni, waweze kunufaika moja kwa moja. Ndugu waandishi wa habari, vile vile tamasha hili tumesema linawagusa wageni kitaifa na kimataifa. Kwa nini? Hoteli zote za kitalii zilizoko mkoa wa Kaskazini Unguja zitakuwa ni sehemu ya washiriki wa kuonyesha namna ya kupika vyakula vya baharini kwa maana ya seafood kwa kutumia culture ya nchi mbalimbali. Vitakuwepo seafood zilizopikwa Kizanzibari, zitakuwepo seafood zilizopikwa Kitanzania, zitakuwepo seafood zilizopikwa Kichina, zitakuwepo seafood zilizopikwa kwa kutumia Kiarabu, India na kadhalika. Mashefu hawa wa hoteli mbalimbali watashindana katika upishi mzuri wa seafood katika eneo lile. Hivyo tunazihamasisha hoteli zote zishiriki kwenye tamasha hili ili kwanza kuufungua mkoa wa Kaskazini Unguja, lakini pili kuwaunganisha wananchi pamoja na utalii. Kwa nini tunawaunganisha wananchi pamoja na utalii? Hili nimekuwa nikisema huko nyuma kwamba wananchi wetu wa mkoa wa Kaskazini Unguja walio wengi hawakuwa na utamaduni wa kushirikiana au kushiriki kwenye fursa mbalimbali za utalii ulioko mkoa wa Kaskazini Unguja.
Kutokea visiwani Zanzibar, mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga.